Mimi watoto hawa ni wagonjwa, mmoja yuko hapa ndani ana muda karibu na miaka 10 na yaani hatoki nje, kama vile watu wanaosema mtu kawekwa msukule ndani ndani, kile kitu haja ndogo kubwa yuko ndani. Kwa hiyo hapa nilipo, yani nimetembea kwa kweli nimeshindwa. Nilikuwa naomba msaada kwa binadamu yoyote ambapo waliokuwepo wanisaidie. Kwa kweli sina mtu ambapo kunisaidia.
Ninatoa rai hata kwa Watanzania wengine kwamba tukiwa na matatizo tusiyafiche ndani, tuweze kuyapeleka katika mazingira husika ambao wao wapo wadau wengi tu, watu wengi ambao wanaweza kutoa msaada na kuweza kutusaidia hao watu wa namna hii.
Ni hatua zipi sasa mnazozichukua nyinyi kama viongozi wa mtaa mara baada mnapobaini vitu kama hivyo?
Sisi tunapobaini vitu kama na hivi, tunaomba, tunatangaza kwanza kama kwa vyombo vya habari kama hivi, na tunataka tutoe elimu kwa ujumla kwa wazazi ambao wenye tabia hiyo.